Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa mitandao ya kijamii. Unaambiwa leo ni mwendo wa mapati tu. Siku ya jana ilikuwa ni mwendo wa mapati. Kwa hiyo Hamisa aliweza kuenjoy kweli kweli siku ya jana. Mambo yalikuwa ni mengi, muda ni mchache. Kuna videos nyingi kweli kweli kwa timu Hamisa wamejaribu kuposti baadhi ya video nyingi sana. Video ambazo zikimuonyesha Hamisa akiwa na marafiki zake au wenzake, lakini pia kuna videos ambazo Hamisa akiwa anakula bata, manyama mengi ya kutosha. Ilikuwa ni white party ambayo ilifanyika kule China, Hamisa akiwa na mpenzi wake ambaye ni Kevin. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, Hamisa na kiss, Hamisa anafanya nini? Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi, ilikuwa ni burudani kweli kweli. Mambo yalikuwa ni mazuri kwa upande wa Hamisa Mobetto. Ni hatari. Sasa tutakuwekea video tena hapo zingine nyingi kweli kweli uweze kuziona. Alafu tuone pia watu wanasema nini baada ya hizi video kuwa zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tuangalie kwanza hizo video. Kabla kuangalia, unaona Hamisa na marafiki zake, Hamisa akiwa na mwanaume wake, akiwa kule China, mambo ni mengi. Yaani asivi Hamisa, yale maisha ambayo Zari alikuwa akiyaishi au akila bata, basi siku hizi bata Hamisa ndo analiishi sana. Yaani anakula bata mpaka sio poa. Anakula bata hadi sio poa. Kuna huyu hapa shabiki wa Hamisa Mobetto, amekuja kuposti kwenye page yake ya Instagram na akaja kwamba our very rich brother-in-law, yani huyu hapa ni tajiri yetu, shemeji yetu, tajiri mkubwa na CEO of multiple businesses, yani ni CEO wa biashara tofauti tofauti nyingi. Tuko proud sana kumuona amemintroduce na kumtambulisha rasmi mwanamke wetu Hamisa Mobetto, rafiki yetu kipenzi. Haters najua mtaumia sana. Nadhani ni wakati wenu wa kwenda kuchukua vitunguu ili muweze kuja kumenya vitunguu viweze kuwafanya kulia kwa haraka sana, maana wivu mlionao kwa Hamisa Mobetto mlizani hatofanikiwa, but God is good. Mungu ni mwema, ameweza kumsaidia na amefanikiwa kutoka kwenye maisha yale ambayo mlifikiria hataweza kuyapata. Mungu ni mkuu, Mungu ni mwema. Wanasema kwamba good things come to those who wait. Siku zote mambo mazuri yanakuja kwa wale watu ambao wanakuwa na subira, watu ambao wanasubiria. Kwa hiyo wale wote ambao wanakuwa na haraka hawaamini kama Mungu pia huwa ana wakati wake wa kutoa. Hamisa ni wakati wake wa kupewa na sasa hivi anaenjoy kweli kweli. Mungu endelea kumbariki Hamisa wetu. Yaani sisi hatuna cha kukulipa zaidi ya kukushukuru tu kwa kuweza kumbariki Hamisa wetu. Wanasema kwamba tazama Hamisa jinsi alivyo na furaha, moyo wake umejaa na furaha. Haters, njoni muone jinsi kalma ina ilivyo. Jamani, endeleeni kuwa watulivu. Hamisa anastahili kilicho bora siku zote. Haters wote njoni mtazame yale yote ambayo yanaendelea kwa Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba Hamisa deserve this. Hamisa anastahili hiki kitu jamani, anastahili tena zaidi ya hiki jamani. Endeleeni kuumia, ila Mungu kambariki huyu dada. God is great. Mungu ni mkubwa sana. Wanasema kwamba I'm loving this. Napenda sana hiki kitu jamani. Mimi nimezama kweli kweli. Nikimwona tu Hamisa moyo wangu nafurahia. Wanasema kwamba Hamisa Mobetto, tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea. Tunapokuona una furaha, sisi ni furaha mara mbili yako. Mungu akubariki Hamisa wangu, nakupenda sana kipenzi. Kwamba wanapomwona Hamisa na furaha, basi wao wanakuwa na furaha 2 times. Wanasema kwamba please Hamisa, oh yes jamani, endelea kuenjoy mama, endelea kuenjoy kweli kweli. Nadhani ile familia ya Diamond kwa sasa itakuwa inaumia, itakuwa inatamani uharibikiwe, lakini Mungu ni mkubwa kuliko wao. Wanasema kwamba we are enjoying this beautiful part. Tuna enjoy jamani hii beautiful party. Hamisa Mobetto and our brother in law, shemeji yetu Kevin Sowax. Yuko na furaha kweli kweli, anaonyesha kwa marafiki zake, ana show off kwa marafiki zake waweze kumuona kwamba Hamisa ndo pisi yake rasmi. Nadhani watu wanaumia kweli kweli, watu wanajuta kwa nini walimwacha Hamisa, but this time Hamisa yuko happy jamani. Mambo ni mengi, mambo ni fire.
Wanasema kwamba I'm in love with the brother-in-law. Jamani mimi nampenda kweli kweli. The lady to mess up. Jamani wako vizuri Hamisa. Hamisa, endelea kuumia. Waendelee wanaomchukia Hamisa waendelee kuumia, vinginevyo watakuja kufa na vijiba vya roho. Huyu aliyebarikiwa akabarikiwa tu siku zote, lazima tukubali. Anakwambia kwamba aliyebarikiwa kabarikiwa tu, lazima mkubali, mtake msitake, lazima mtakubali tu. Mambo ni mengi kweli kweli. Wanasema kwamba ina maana mnataka kuniambia kwamba Hamisa ndo rasmi kabisa ameenda kuwa pisi ya Mfaransa? Jamani, kweli maisha haya ni pambe kweli kweli. Mimi nafurahia sana, nina enjoy kumuona Hamisa Mobetto akiwa na furaha, lakini pia mwanaume amekuwa proud, anamtambulisha rasmi Hamisa Mobetto mbele ya public, mbele ya halaiki. Watu wengi sasa hivi wanatamani kujua Hamisa ni nani, halafu kiangalia followers alionao ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo wanajiuliza huyu mbona inaonekana ni star mkubwa sana huko Tanzania. Na ndio hivyo, huko kwetu ni star jamani, yuko vizuri, Msimchukulie poa. Hamisa yuko vizuri kweli kweli, ni star, ni star tena ni star kweli kweli. Wasa kwamba jamani, wakati wake ni huu sasa. Mwacheni mtoto enjoy, mwacheni mtoto ale bata. Wenye wivu wote najua sasa hivi mtakuwa mnatamani hata kumloga mtoto wa watu akufe, lakini Mungu ni mkubwa kuliko nyie. Endeleeni tu kuombea dua mbaya, ila kumbukeni yote mabaya mnamwombea huyu dada yatawarudieni nyie. Karma ipo hapa hapa duniani, endeleeni kusubiria sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui maoni gani. Wewe comment hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujesha kabisa, unapata zote ambazo sisi tupita nazo kila wakati kutoka baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Ciao.